This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Ninaongea kuhusu areas of divine deliverance. Na leo nataka kuongea demonic accusation. Nataka kuongea kuhusu demonic accusation. Na demonic accusation ni wakati ambapo yule mwovu shetani anakulaumu kwa mambo ambayo si wewe uliyakose. Yeye anakose mambo yake, mabovu yatendeke, alafu anakulaumu. Demonic accusation huja katika mawazo yetu, mapepo yanatubombard, yanatujaza mawazo ya kuanguka, kutokukamilika ama aibu. Kila mara unasikia mawazo yako yana mawazo, mimi sijakamilika, sijasimama vizuri. Analeta self condemnation, kujilaumu we mwenyewe na kujicondemn we mwenyewe kwa sababu ya mambo ambayo yalipita, ambayo hata Yesu aliosha, ulitubu, lakini kitabu cha shetani bado hizo accusation ziko. Tutaangalia several people, alafu tutaangalia example fulani, bado nina define hiyo, lakini on that point katika kitabu cha Jude na chapter 1 pale mstari wa 9 tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mstari wa 9, am I there? Okay. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Hapa ni mahali ambapo wakati Musa alikuwa anakuja kuchukuliwa kwenda mbinguni, mnajua Musa ni watu wawili katika ulimwengu, watatu, walienda kwa mwili. Mmoja ni yeye, mmoja ni Enoch na mwingine ni Elijah. Watu ambao walienda mbinguni kwa mwili. Sasa malaika walipokuja kuchukua Musa, na mwili wake, shetani akasimama pale amebeba maandiko. Anasema Musa hatakiwi kwenda mbinguni, huyu si mtu mzuri, alikosea. Na akatoa mfano akasema siku moja alikasirika, akaambiwa na Mungu anenee jiwe, akapiga. Sio hivyo tu, nini tena mtu alikumbushe makosa mengine ya Musa? Asante sana Bishop. Haya tunahubiri pamoja, tunataka kuelewa hii kitu mzuri sana. You see, the Bible says when you know the truth, the truth shall set you free. Bwana asifiwe sana. Musa anakuja, alitoka mlimani akaja na Torati ile 10 Commandment, akakasirika, akaiangusha chini, watu wakafa. Shetani akasema mtu wa kukasirika na mtu wa kuua watu hatakiwi kwenda mbinguni, na ni si kweli? Lakini Mungu alikuwa ametoa ushuhuda juu ya Musa, anasema Musa ndiye mtu yule anampenda sana, ndiye mtu mwaminifu, ndiye mtu ambaye ni mzuri kabisa kwa watu wote waliozaliwa hii dunia. Hii ni kusema Mungu alikuwa amedeal na hiyo makosa ya Musa. Tunajua kwamba Musa alipanda juu ya mlima baada ya maandiko kuangusha na kukasirika, alirudi akakwea mlima wa Sinai, akakaa kule for 40 days, day and night. Biblia inasema hivi, nilikaa mbele za Bwana usiku na mchana nikiwaombea.
Nimelala kifundifundi. Alilala siku 40, hakuli usiku na mchana. Man, Mungu akuwezeshe hiyo fasting. Akitubu dhambi. Kumbe walipatana na Mungu, Mungu akafuta hiyo dhambi. Lakini kitabu cha shetani haikuwa imefutwa. Wacha nikupea habari njema, hata wewe yako yote haijafutwa, shetani anatembeaga na hiyo kitabu. Hata kama unaongea kwa lugha, shetani anatembeaga na anaweza kukusomea na kuambia utaenda mbinguni. Lazima uwe na neno lile ambalo litakusaidia ili liweze kupingana na uongo wa shetani. Haleluya. Nataka ujue basi mastaka ya kipepo, sababu topic yangu ya leo ni mastaka ya shetani. Kukombolewa kutoka katika mastaka ya shetani ndio topic yangu ya leo. Nataka ujue shetani kutoka mwanzo, Biblia inasema alikuwa ni muongo. Okay? Na yeye Biblia inasema kwamba yeye ni mshtaki wa wandugu na wadada. Kwa hivyo nataka kusema kwamba shetani ni mshtaki wa wandugu na wadada kutoka uzee wake. Yeye ni mshtaki wa wandugu na wadada kutoka nini? Kutoka uzee wake. Yeye husimama mbele hata ya utakatifu wa Mungu. Yeye husimama hata katika umati akitangaza mabaya, hata kama hakuna mabaya, yeye hutangaza mabaya, kwa sababu nature yake ni mabaya. Yeye hufikiria mabaya, huwaza mabaya. Yeye ni muongo, ndio baba ibilisi wa uongo. Mtu aniambie amen. Mpaka mbinguni kulikuwa na kilio wakati ambapo katika kitabu cha Revelation ambapo waliona shetani ameteremshwa hapa duniani, wakasema ole wao wale wakaao katika dunia, kwa sababu mshtaki wa wandugu ameteremshwa. Mbingu ilipata hofu wakati ilijua shetani anakuja duniani, sababu alijua itajaa na mashtaka ya uongo. Dunia itajaa na mashtaka ya uongo. Yeye hutumia mambo ambayo ni kinyume na ukweli wa Mungu katika mawazo ya watu, katika fikira za watu. Yeye hutumia uongo wake kukondem ama kulaumu watu ili awafanye kuwa dhaifu wa imani na hata kuwa paralyze. Unaweza kuwa dhaifu wa imani, hiyo ni sawa, lakini unaweza kuishiwa na imani. Yes, unakuwa paralyzed. Hallelujah. Ndiposa nataka kuambia kwamba shetani mbinu zake za kustaki wa ndugu na wadada si za sasa, kama vile nime quote katika Revelation 12 and verse 10. Yeye alikuwa ni mshtaki wa wandugu na wadada kutoka mwanzo. Nataka kuwaletea habari njema, strategy zake hazija change. Na hiyo inamfanya kuwa bure kabisa. He has no new tricks. Kama yeye kutoka zamani alikuwa mshtaki wa wandugu na wadada na bado ndio hizo sasa, hiyo ni kusema huyu ni tunaweza kumshinda. Yes. Shetani huweza kutumia njia ya sisi kujidharau. Nimesema hiyo, lakini nataka kuongeza mambo mengine. Sisi kujidharau, sisi kujirudisha nyuma, sisi kujikosea faida, sisi kujiona sisi ni bure. Okay? Mambo haya hutendeka katika mawazo. Kwa hivyo mawazo yetu ndio courtroom ya shetani, ambapo yeye unena mambo ambayo ni kinyume. Anasema you are not worthy, wewe ni bure tu. Anasema hata Mungu hakukusamehea dhambi.
Anakuambia wewe ni failure, wewe umeanguka, wewe ni bure tu, hata hakuna pahali unaenda. Hata hii masomo unakuja kusoma hapa Mizpah, hakuna pahali itakupeleka. Anakuambia nimeona wengi. Anasema hata Mungu hata kuona Mungu hata afuatanagi na wewe. Wewe uko peke yako, wewe ni bure. Hata wewe maisha yako is beyond repair. Wewe dada, mtu kama wewe umepitia hizo njia zote. Wewe ndugu, hebu kumbuka kule ulitoka. Kumbuka zile dhambi zako. Kumbuka maisha yako ya zamani. Kumbuka, anakuletea mapicha katika mawazo. Yeah. Accusation hizi pia zinaweza ingia katika mawazo yako kwa sababu ya matendo uliyotendwa na watu. Kuudhiwa ulikoudhiwa, madharau uliyofanyiwa na watu, inaingiza mambo haya katika mawazo yako. Okay? Failure ulio fail. Mwisho kabisa hapo ndio unajisikia we hauna faida, si mtu ambaye anaweza faulu. Okay? Shetani ana distort ukweli wa Mungu katika mawazo yako. Anafanya moyo wako kuwa na vinonda. Okay? Anaweka mawazo mazito ndani yako, anaweka maswali. Analeta suggestion ya vile wewe unaweza faulu hapa na pale na ni uongo. Analeta shaka. Kama vile shetani aliuliza Eve katika Genesis 3 mstari wa kwanza. Na kweli Mungu amesema? Nani hajakutwa na hiyo? Na kweli Mungu anakukumbuka? Na kweli Mungu ili neno ni la ukweli? Na kweli huu wokovu una faida? Hakuwagi na mambo mengi, mawazo tu, fikira tu za shaka ambazo zinapanda mbegu ya shaka. Kila mtu kama uko na mimi sema nimekataa katika jina la Yesu. Hata mimi nimekataa. Haleluya. Hakuna mtu wetu hajapitia mahali kama hapo. Usinidanganye. Huyu shetani anajua kutriki mpaka sisi. Na hii mahubiri mimi nahubirigi, hawa watu kwani nimekuwa bagazi yao. Alafu ninakuja hapa ninahubiri na huko ndani naumia. Mlikataa kutoa sadaka kwangu nyumbani, watu wakuli vizuri. Naangalia kiatu yako ni mzuri. Wachaka kuweka pasta kwa majaribu. Muokoe katika majaribu. Yesu alifunza Mathayo 6. Ninaona una kasuti kazuri. Nikikumbuka kangu kako na punches na nika miaka kadhaa, roho yangu inachafuka. Sasa shetani ananiambia, bure kabisa, huyu kijana aliokoka juzi, naona sasa anavaa suti na wewe hauna. Mtu anatoa hapa ushuhuda, watoto wake vile wamesoma, Mungu vile amefungua milango, na wangu hata siwezi kuwalipia akademi fulani, hata walifukuzwa juzi. Sasa ninawekwa shaka. Mimi nasema pastor, sababu mimi ni pastor. Kabla nimalize ibada hii, nimewahubiria, mnasema haleluya, mnainua mikono, lakini mimi nimejidunga na visu vya mapepo, ama nimedungwa na visu vya mapepo. Unatenda mtu vizuri, lakini unamtenda ukisemaga sasa na mimi ninamtolea hii, na mimi hata Mungu haunipendi. Mimi nimetoka kanisa ile ya ushuhuda. Unaona mtu aliokoka hapa juzi, ama mtu alisema nilikuja siku moja nikaomba Mizpah. Unasikia vile milango ilifunguka, na wewe umefunga miezi 3 na hakuna kitu. Shetani anakuambia hata hii maombi yako ni bure. I need you to understand about demonic accusation. Alafu baadaye anasimama kando anambia Mungu, angalia hii mtu. Mtu kama hii ndio mtu unaweza saidia kweli? Hata hii job si ya kwamba anakupenda. Hapana, umemshibisha, umempea wasichana warembo, umempea vijana warembo, ana ng'ombe, ana ngamia, ana nyumba mzuri. Huyu si kukupenda. Anaambiwa na Mungu, ai, hakika, are you sure? Kasema huyu mtu ukimwachilia kidogo amekwisha. Anaambiwa sawa, weenda. Anagonga huyu mtu anaitwa Ayubu. Mpaka rafiki zake anamwambia Ayubu, wewe ni rafiki kabisa. Wewe ni mkora, unakulaga mali ya watu. Hakuna mtu anaweza fanywa na Mungu namna hii. Najua si Mungu. Sasa shetani alifanya marafiki wa Ayubu wa accuse Mungu ati ndio amecause Lakini nashukuru Mungu kwa Ayubu, alikataa those accusation. Akasema ni Mungu peana, hii ni Mungu amechukua, na jina la Mungu lisifiwe. Ayubu alikuwa amepita mipaka ya majaribu ya shetani. Lazima kutoka Mizpah upite mipaka ya majaribu ya shetani. Akuye akikuonea hii barabara anatorokea ile ingine. Ukipita hii anatorokea ile ingine. Oh, hallelujah. Wandugu na wadada, lazima tuachiliwe na shetani tumtumikie Mungu. Lazima wandugu na wadada tuwe kama Ayubu. Hallelujah. Akamaliziwa kila kitu. Lakini Biblia inasema alikataa kutukana Mungu. Alikataa kunena jambo lolote. Alikataa kukubaliana na mapepo yaliyomuaccuse. Amekula mali ya watu. Angalia marafiki wamekuja maombolezo, wanaambia Job, mtu kama wewe ni mtu mzuri sana ya Mungu, lakini nafikiri unafanya mambo mbaya mbaya. Pesa ya yatima wewe unakulaga. Pesa ya nani? Wajane. Kwa sababu Mungu ana huruma na mtu anakulaga pesa ya yatima na ya wajane. Na wamekuja maombolezo. Job anasikiza. Unafikiria Job aliumia namna gani? Lakini Biblia inasema Job hakufunua kinywa chake kumtukana Mungu. Amen. Miaka mingi when I was a bit younger, I was going through a very tough situation in life. Zingine za pesa, mambo kama yale. So I had from one difficulty or demonic problem to another one for years. And there's a time nikawa so oppressed. Mawazo yangu yakawa bombarded na hii mambo ninakwambia. Yes. Hata nashindwa kuona, nywele yangu inapasuka. Tunaenda saa yote ilikuwa mbaya sababu kila mara nilikuwa nasugua kichwa. Siku hiyo nilikuwa kijana, nilikuwa na afro namna hii. Tumepita hata sisi huko. Nilikuwa nafanya hivi nakuja mzuri. You can look at me, you can imagine when I had an afro. Ilikuwa fashion ya miaka hiyo. Hallelujah. Sasa na tumefast hapa siku 30, alafu tunaongeza zingine 40, lakini hivi ndio mambo yamekuwa mbaya yangu. Mambo yalikuja mbaya, wacha nikuambie. Mashetani yananiambia wachana na hii ministry. Let me tell you honestly, I don't want to say this so much. Mimi ilifuata ya kwamba nilikaa mwaka bila kuomba Mungu. Mambo ya kufunga hiyo niliwachana nayo. About a year or more. Literally nikakataa. Ninakuomba namna gani? Ulinifanya hii? Yaani nilitembea hiyo journey ya demonic accusation for over a year. Mimi nilikuwa najaribu kuanguka nirudi kwa shetani, ninatafuta pale watu wanaangukaga, ninakosa. No, I'm telling you honestly. Nilitafuta, unajua kanisa yetu kama ungejulikana umefanya dhambi. Sasa now I had no space for sin because I didn't know how to sin, because God had put a hedge around me, a very strong one. Lakini I tell you for sure, mimi sikuomba. Niliambia Mungu mambo yangu na maombi na wewe tumemalizana completely. Sitarudi kuomba hii mambo. Hata mkiomba mimi nakula tu. Si kuomba saa ya kulala na si kuomba saa ya kuamuka na si kuomba anything. Nikakaa tu. Yaani shetani ananibombard. Siku moja nikasikia sauti ikiniambia, lakini usimtukane Mungu. I was so depressed. Depressed. If you know, depressed ni mawazo yako kuwa distorted. Hoja niseme hivyo na shetani. Kunyang'anywa self will power. Kuwa depressed ni kunyang'anywa matumaini ya maisha. Unaona? Anakuaccuse, anaharibu maisha around your life. Anayabomoa mpaka unaona kwa nini nisikufe? Na hukufi. Watu wanaomba waishi, lakini sasa hiyo wewe unaomba ukufe na hukufi. Ikanisumbua. Nikawa mind yangu ni kama iko suspended. Sisikia kama ninaenda mbinguni ama naishi hii dunia. And things were very bad and very tough for me.
Although today I know I was in the school of prayer. Ndio niwaambia jana, most of this document you are being taught by kina Philip, ni mimi nimeandika na Hudson. They come from an experience of life. They come from a communication from the Holy Spirit. Hallelujah. Praise it. Wale walikuja shule miaka ya zamani, walipata privilege na mimi kuwafunza. But nikawa so oppressed because that's another result. Oppression, demonic oppression, but I'll give it another day. But it's, let me just mention, result ni demonic oppression. Nikawa so oppressed, lakini nikasikia sauti inaniambia siku moja, usimtukane Mungu. Ninaenda kidogo, usimtukane Mungu. Ilikaa, I can't remember how many days. Because when you are in the rock bottom, uko chini, reasoning yako ya kiwanadamu na ya kiungu huwa imekuwa imeondolewa na shetani. Unapewa demonic reasoning. Hapo ndipo unaona mtu anarudi kwa shetani. Hapo ndipo unaona mtu anachukua kamba anajinyonga, kwa sababu reasoning ya kiungu, sababu kila mwanadamu amepewa capacity na Mungu ya kureason kiungu. Everybody, hata wale hawajaokoka kubali Yesu Kristo, wana operate under the grace ya uhai wa Mungu. Kwa hivyo wanajua mabaya na mazuri. Lakini saa ile umefika hiyo point, umekuwa deprived ya hiyo right na shetani anakuaccuse mpaka unajiona wewe ni bure. Anakuaccuse, anakupea reasons maisha yako yako hivyo na kwa nini, alafu anakukondemn, wewe ndio ulikose hii marriage, wewe ndio ulikose huyu mtoto wako aliharibika, wewe ndio ulikose. Kila kitu anakublame. Unakuwa bombarded na negative thoughts na negative imagination. Unakuwa loaded. Ukiona mtu akitupa nguo barabarani, usimchekelee, muombee Mungu. Ukiona mtu hawezi hata oga, anajikosea self value, hawezi tengeneza nywele yake, anawacha kazi mzuri, ukimuuliza kwa nini hawezi kuambia kwa nini. Anatoka kanisa mzuri, anaenda kanisa ingine ya mabebe huko, ambayo ni ya watu ambao nao walipotea. Wanaenda Shakahola. Anawacha injili yenye ukweli wa Mungu, anaenda kwa injili ya kifo. Anajua atakufa na ameona wengine wamekufa na atoroki. Anaona wengine wamenyang'anywa pesa, vile tulisikia ushuhuda, sio mimi nilisema, ni koti ilisema, sio mimi. Ati kuna watu walitoa pesa zao kwa account, na wewe unaenda unatoa. Sasa hiyo ni kusema umepokonywa self will yako, self reasoning yako. Ume develop something we call in English codependence. You cannot depend on yourself or your mind. Umepotezewa matumaini ya kiungu kabisa. Sasa una operate na matumaini ya kipepo. Sasa una operate na wavelength. Masikio yako yanasikia mazungumzo ya kipepo. Na unaendelea tu na biashara zako, lakini ulipotea. Wandugu na wadada, lazima tujuage. Tukiangalia wandugu wetu na wadada wetu, tujuage mahali waliko. Tunawaombea ukweli wa Mungu uwarejee. Saa ingine tunafanya mbaya sisi wa Kristo. Mtu yuko ile state imedefine, imedescribe, tunamuondokea. Acha na huyu alijawa na mapepo. Na sisi saa hiyo ndio tunaweza kumbeba, saa hiyo ndio sisi tunaweza kumuombea. Lakini kuna wengine hata ukiwapea neno hawasikii. Hata akija hapa nimuombee, nimweke mafuta gani, amefungana kuku. Sasa hawa ndio na sisi sasa tunakuwa tumeomba. Mkija tunakuwa set. Hiyo mapepo tunailalia kweli kweli. Kama wiki hii tumezilalia kweli kweli. Zile za nyanya yako na babu yako tumezilalia kweli kweli.
Tumezitangazia vita. Tunakuwa tumetangaza vita sababu wewe hauna nguvu ya hiyo vita. Ndio tukikwambia sema nyuma yangu, unasema nyuma yangu. Inua mikono, unainua mikono. Tukisema lala hapa maombi, lala hapa maombi. Yes. Hallelujah. Tunakutana na shetani ambaye wakati huo another end result ni ya kwamba amepumbaiza mawazo ya watu. Amen. Amewafanya kuwa wajinga. Yes. Nimesema kwamba tunajua sasa ile tunasikia maneno ya shaka. Ndio tulisema katika Genesis, nimequote Genesis 3 mstari wa kwanza, na Mungu alisema hiyo. Wakati utasikia una question ukweli wa Mungu, ukweli wa Biblia, know you are walking on a dangerous ground. Tafuta mtu mzuri wa Mungu, muombe na yeye. Yes. Kuna area utatoka, wachana na area fulani. Kuna mahubiri fulani au usiasikize, tafuta mahubiri yenye uhai wa Mungu. Unajua kwa nini shetani aliuliza hivyo? Alitaka kupanda ndani ya Eve. Alifaulu kiasi. Alitaka kumpanda shaka na Mungu. Alitaka kupanda shaka, mbegu ya shaka ya ukweli wa Mungu. Alitaka kupanda shaka katika mawazo yake, katika mawazo, sababu tunasema mawazo ndio room ambayo mapepo hutaka kuoccupy. Bwana asifiwe sana. Hii ina question God's character, ina question God's intention, ina question the goodness of God, ina question the love of God, ina question the faithfulness of God. Katika mawazo yako, unapokubali kubaliana na mambo hayo kwa njia ya kufikiria hivyo na kuwaza hivyo na kunena kinyume, inaanza kureshape your identity. Unatoka katika identity ya kiungu ambayo ulipokea ulipooshwa na damu ya Yesu Kristo. Inaanza kureshape your identity ambayo inazungumza ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa sababu umetia shaka Mungu, umetia shaka ukweli wa Mungu, umetia shaka neno la Mungu, umetia shaka uongozo wa Roho Mtakatifu. Sasa umeenda kwa wachawi na waganga kutafuta mwongozo. Sasa ndio unaona mtu ameanza kutafuta diviners. Diviners. Diviners ni watu ama ni roho, ni watu wanaoongozwa na roho ambaye ni wa uaguzi. Roho huyo anajua kile kinatendeka katika ulimwengu wa kiroho kinyume na mapenzi ya Mungu. Did you hear what I said? Roho wa diviner ni roho wa kipepo, niseme direct, ambaye kazi yake ni kufanya mambo kinyume na ukweli wa Mungu. Basi ukienda kwa hao watu wanakuambia kutakuwa hivi, na watakuambia tu mambo negative, na hata wakikwambia utapata gari, lazima warudi wakunase na pesa ya hiyo gari. Wakikupea utajiri, lazima wakunase wakupee condition, alafu watakupea uongo wa shetani kuhusu hiyo mali, alafu watakupea vile utalinda hiyo mali kwa kutoa mali hiyo kama sadaka kwao. Nataka kusema hivi, wandugu na wadada, wengine wana capacity ya kuorchestrate mabaya ama kucommunicate na mapepo wanao orchestrate mabaya. Kati yao kuna wanaweza sema maneno hayo ya release nguvu ya kipepo ya kucause. For example, Kuna divine anaweza kukuambia, unajua gari yako itapata accident, ama gari yako ilipata accident na ule alikosi hiyo accident ni dada yako. Wanajua sababu wao ndio wana orchestrate mabaya. Huyo divine anajua, pepo zinampea revelation hiyo. Anaona makusudi ya kipepo, haonagi makusudi ya Mungu, anaona makusudi ya kipepo. Anaweza kutap into the spiritual realm conversation za kipepo na maplan za kipepo, vile mambo mabaya yatatendeka. Hata saa ingine anaweza zungumza mambo mazuri yatatendeka, lakini hiyo huwa ni ya kudanganya watu ili umuamini na uwe convinced. Sasa ukikutana mambo haya mabaya, ukirudi kwake anakuambia toa sadaka hii. Unaweza kuwa katika nchi zingine it's very high level, hawa diviners anaweza itisha uhai wa watoto wako, mtoto wako. Anaweza itisha uhai wa bibi yako, kwa sababu nayo human sacrifice is the highest valuable sacrifice katika hii dunia. Ndiposa Mungu alitutolea mwanaye wa pekee kama a sacrifice, ikapita kondoo na mbuzi na ng'ombe zingine zote. Life is in the blood. Wakati wanapomimina damu, kama kule wanakulisha watu viapo na damu za watu, mkiagree something, unakatwa mkono na yeye anakatwa, unakunywa hiyo damu yake na yeye anakunywa damu yako. Life is in the blood, spirit is in the blood. Roho ya ule na wale inaingiana. Zamani watu wakitafuta peace, this tribe and that tribe or this family and that family, wanakata mkono ama wherever, unanyonya damu yake na yeye ananyonya yako. You cannot ruka hiyo kiapo, na kitaenda kwa generation and generation. Saa ile mtu ataruka, many bad things happen because the ministers ya hicho kiapo ni mapepo. Lazima wataleta mapigo, lazima wataleta nini? Mapigo. Lakini sisi hatuhitaji sacrifice ya damu ya mtu ama ya ng'ombe ama ya kondoo, sababu Yesu alifanyika sacrifice. Kuhani wetu wa pekee akafanyika sacrifice ya kutosha, ambaye damu yake ina sauti kubwa kushinda ile ya Habili. Kama ya Habili iliongea kama amekufa, ya Yesu inaongea mazuri milele. Ndiposa tunawaitia wokovu wa Yesu Kristo na tunawaambia tembeeni katika ukweli wa Yesu Kristo, msidanganywe na mapepo na msitishwe na mapepo ati usipotoa hii mali mtoto yako atafanya hii, usipotoa hii damu mtoto wako atafanya hii, usipotoa hii kondoo biashara yako haitanawili. Sisi kama watu wa Mungu, kunawili kwetu kunatokana na Mungu. Hata wakati tunapitia katika shida, kama vile Waisraeli walipitia katika jangwa, Mungu alikomandi jangwa itoe maji. Na waambia hakuna mtakatifu wa Mungu atakufia katika jangwa. Hallelujah. Nataka kuleta an illustration ya Biblia every time nataka kusoma reference ya hadithi moja katika hii demonic accusation. Katika kitabu cha Zekaria 3 mstari wa 1. Zekaria anaongea juu ya Joshua. Si Joshua yule ambaye alikuwa na Musa, huyu ni Joshua kuhani. Okay? Na Biblia inasema huyu Joshua, tufunguliwe Zekaria 3 na mstari wa kwanza. Basi Mungu akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Nani huyu? Kuhani mkuu. High priest amesimama mbele ya malaika, na shetani amesimama mkono wake wa kulia ili kushindana naye. Unajua Joshua hakujua, hata wewe hujui, because the devil is a spirit. Upande mmoja akaona nini? Mstari wa kwanza pale please. Joshua amesimama mbele ya malaika ya Bwana atumikie Mungu, atumikie watu wa Mungu. Lakini hapo next Kuna pepo shetani amesimama, na amesimama mkono wake wa kulia ili ashindane na nani? Na Joshua. Kwa hii kazi anafanya, lazima ujue kuna pepo ya upingamizi kila mara inakuaga inataimiana na wewe ili atafute something. Yes, like for, I mean, number one, ili ya kwamba hawezi kulete opposition, ndio kushindana. Kuna power za shetani zinakaaga ready kukuoppose in everything you do. Yes. Verse 2. Biblia inasema Bwana akamwambia shetani, Bwana akukemee ewe shetani. Maneno hayo tuliyasoma katika Jude. Malaika alipopingwa na shetani juu ya alisema nini? Bwana akukemee, si malaika, sababu haki ya Musa haikukuwa na malaika. Haki ya Musa ya kwenda mbinguni ilikuwa na Mungu, na haki ya Joshua kusimama kwenye madhabahu ilikuwa na Mungu. Sasa huyu malaika defender anamwambia shetani, na Mungu akukemee, sio mimi, sio Joshua, sababu Mungu ndio ana haki ya Joshua kuwa amesimama mbele ya Mungu. Hallelujah. Wewe haki yako imesimamiwa na Mungu na imesimamiwa na utakatifu wa Mungu. Afadhali watu wote wawe waongo, lakini Mungu hawezi kuwa mwongo. Haki na utakatifu wa Mungu ndio surety yetu na ndio ngao yetu, na hiyo ndio shetani anaogopa, sababu there is nothing he can blame God of. Hakuna. Amejaribu over the ages, there is nothing anaweza kublame Mungu wetu. Hakuna kitu shetani anaweza simamisha mbele ya Mungu muumba, accuse Mungu. Ndiposa malaika wanamwambia nini? Na Bwana Mungu akukemee, si hawa, sababu Mungu na yeye ndio ana haki ya kukemea shetani. Ni vile tu kupitia neema ya Yesu Kristo, na sisi tumepewa nguvu na mamlaka ya kufunga nguvu za shetani, kuharibu kazi ya shetani. Wakati huu tunasoma Biblia, Yesu hakukuwa amekuja, kwa hivyo hakukuwa amepata hiyo privilege, lakini mimi na wewe tuna privilege. Chochote mtakachofunga hapa duniani, hata Mungu mbinguni atakubaliana nacho. Oh, hallelujah. Sasa sisi tuna haki ya Mungu, tunaishi kwa sababu ya haki ya Mungu. Ndiposa Biblia inasema tusiape na jina la Mungu ati haki ya Mungu. Hiyo ni dhambi kubwa kabisa, sababu hiyo ni kitu natakiwa kutetemeka. Ni kitu natakiwa kutetemeka unapoapa na jina la Mungu. I like our constitution sababu imepea Wakristo, na Wakristo wengi hawajui. A chapter in the constitution ambayo unaweza kataa kuapa kwa koti na jina la Mungu. Nimeshaingia kotini, wakasema haiwezekani, nikawaambia inawezekana, mimi ni Mkristo. Wakasema hata mimi ni Mkristo. Prosecutor anasema hata yeye ni Mkristo. Mimi nikamwambia mimi ni Mkristo. Nikamwambia kama ni Mkristo haujui Biblia. Hiyo Biblia unaniambia niape nayo ndio imesema usiape na jina la Mungu wako bure. Namba 2 inasema ya kwamba usije ukaapa na kitu chochote katika dunia, hata unywele wako. Nikamwambia Biblia inasema hivi, chochote nitakasema ni ukweli, mkweli mtupu. Jaji akaangalia huyo mtu akaambia prosecutor, that man knows what he's talking about. Nikamwambia, Your Honor, I want to make an affirmation. Imekubalika katika constitution. Yes, I do it even today. Kwa sababu hauwezi kuapa na jina la, mnaichukua kiholela sometime with this thing. Na hii ni kitu inaweza kuharibu maisha yako. Shetani, I mean malaika akamwambia nini? Mungu akukemee. Okay? Mungu Bwana aliyechagua Jerusalem akukemee. Akaambiwa, je, hiki Si kinga kilichotolewa motoni? Huyu Joshua si ni gishinga tumeshomoa juzi motoni. Unajaribu kumlaumu sababu ana mbiro. Hii ni mtu tumekomboa saa hii. Hata hiyo hamuelewi, acha nihubiria. Naonekana hao wanaelewa. Yaani shetani amekuletea vituko na mamambo wa ndugu na wadada mpaka unaungua. Unakuwa hauna njia na bado unasabu. Si niwapea example ya mimi. Yaani dada unakutana na mamambo hiyo zinakuweka black spot ya pepo. Ati hata ukianza kuomba unasema shosho shingiri shangara shosho, unanyamaza. Sikupenda pasta, ni kukaliwa na hivyo vituko vya mapepo bwana. Zinakutoa mpaka maneno ya Mungu. Naambia mtu ongea na lugha sema mashingiri na mateni na mandururu. Yeah, you need to understand these things. Brethren, shetani amekuweka kwa jiko yake. Anakuchoma, ameharibu biashara, ameharibu watoto, ameharibu familia, ameharibu ng'ombe inakufa, kuku uliweka 200 unatupaka kwa choo one by one, zinaanza kuhara shoka. Hauna pesa, na hii pesa ilikuwa ya kukopa. Umenunua kanduthi kako, baada ya siku mbili tatu mashetani wamekuja kamegongana na loan inatakiwa kulipa. Yaani unaokwa, unajua kuokwa baked. Shetani kazi yake ni kukindira ndungu ya nini? Ya moto. Amen. Wewe mwenyewe ni kama umewekwa ndani ya mo. Sasa huyu Joshua alikuwa ameona vituko. Huyu na anafanya tu kazi ya Mungu. Shetani anamuona upande ule mwingine anasema huyu ni bure. Tamulole airete, tamulole angalia vile ameni nyeusi. You are not supposed to be standing before people. Bure wewe, useless. Utaenda kwa shetani. Joshua sasa anakuwa accused na shetani. Na ni shetani pengine alitengeneza mambo kule ya watoto wa Joshua wakapigana ama wakaenda kula pombe. Ni shetani alilete marriage yake ikavunjika, sababu hata ya Joshua inaweza vunjika. Anza kufika nyumbani akuta bibi bwana amewaka kama pilipili, mwingine ni kama nyuki. Mwingine tu ni kihewa tu analeta kibaya kwa familia. Na Joshua kesho ataenda kutolea watu sadaka. Akifika hapo, vile vituko vya shetani vilivyowekwa na shetani zimemweka black spot. Sasa anaanza kumuaccuse. I'm talking about demonic accusation. Yeye ndio alimanipulate mambo. Jana niliongea mambo ya demonic manipulate. Alimanipulate mambo huku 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 huku. Anakumanipuletea mambo, anakuset. Pepo zinajua hii tricky. Guy, mwadhani. We. Usione mtu ako jikoni umuchekele tondu rweriko ruthekaga ruitara ruthekaga rweri. Kesho hata wewe unaweza kujikuta hapo. Sasa shetani akaanza kupingana na Joshua. Ni katika ulimwengu wa kiroho. Joshua anatoa sadaka, malaika uko upande hii na shetani uko upande. Anamwambia bure kabisa, huyu ni mtu bure. Malaika ana knock wa Mungu, anasema na Mungu akukemee wewe shetani. Huyu mtu survival yake ni Mungu amemsaidia. Yes. Kunaweza kuharibika mambo, lakini bado Mungu amebeba haki yako. Mungu bado amebeba kura yako. Psalms 16. Yeah? Mungu ameishika. Unaweza tupwa kwa mawe. Unaweza tupwa kwa jangwani. Yes. Lakini kura yako. Ndipo shetani anaambiwa na malaika, we shetani, haujui hii kitu ni kuungua ilikuwa inakwisha, tukashomora. I like Kikuyu inasema kaotoi giki ni gicinga gicomore. I like our language. Watu wetu wanaelewa hivi, kaotoi giki ni, yani shetani anaambiwa kaotoi giki ni gicinga. Yani huyu kuhani ameungua, eh? Karibu akwishe, anaambiwa wewe usijali, hiki ni gicinga gitu turacomori. Na hii mambo ya moto hii wewe ndio uliwasha mapepo. Mabaya haya yote amefanya na jinsi huyu mtu wewe ndio ulifanya. Sasa alafu unakuja kwa madhabahu una accuse. Hata leo nasema hiyo mapepo ishindwe katika jina la Yesu. Ili cause mambo mabaya kutendeka katika your life.
Alafu sasa inakublame, ina blame watoto wako. Ilicause mambo mabaya ikatendwa na mama yako, ndoa yake ikaharibika, baba yako akawekewa fitina na shetani, akaonyeshwa mabibi ya ndogo ndogo ya kule, akawawachilia. Ndiposa mmekula taabu miaka hiyo yote. Hata kuhudumu ni shida. Leo tunamwambia shetani, haujui haki yetu iko na Mungu. Sisi tumeponywa na Mungu. Sisi tumeponywa na Mungu. Sisi tumeponywa na Mungu. Biblia inasema mtego umefyetuka. Mtego umefyetuka. Yale mapepo yaliandaa, hakuna mtego wake utashika. Mtu anisaidie. Mtu anisaidie. Mtu anisaidie. Tangaza kwa mambo yako, mwambie mapepo na mashetani, mitego yako hakuna hata moja itafaulu. Moto wako hautatuchoma. Haki yetu iko na Mungu. Rapaka raba salaba repeke rebe ropolobo. Hautani accuse kwa matendo ya walionizaa. Biblia inasema our father sinned, they are no more, but we bear their punishment. Leo tumekataa mateso ya shetani kwa sababu ya dhambi za mababu, dhambi za manyanya. Leo tumekataa. Oh, wandugu, tumekataa. Hatutakula shida. Tumekataa accusation ya shetani ambaye anatu accuse kwa sababu ya dhambi za waliokufa. Tumekataa. Baba, tumekataa. Biblia inasema chochote mtakachokataa mtafunga, mbingu itafunga, mbingu itafunga, mbingu itafunga. Kataa mambo hayo, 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 kataa kuteseka. Oh, tunakataa magonjwa ya urithi, si yetu, si yetu, hatutakufa na watoto wetu hawatakufa. Tukatae, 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 tukatae. Biblia inasema what you shall bind here on earth, even in heaven, itakaa imefungwa. Irapakarabo repelebe. Wandugu na wadada, haki yetu iko mbinguni, haki yetu iko na Mungu. Ametuita, ametulipia gharama kwa damu ya Yesu. Tumekuwa viumbe vipya kwa damu ya Yesu, tumekuwa viumbe vipya. Tuna haki, tuna haki ya kula vizuri, kulala vizuri, kusomesha watoto vizuri. Tuna haki ya afya njema. Can somebody help me? Help me in the name of Jesus. Make your declaration. Make your declaration. It's for freedom that Christ have set us free. Tangaza uhuru wako katika watoto, katika nyumba, katika familia, katika afya, katika mali. It's for freedom that Christ have set us free. Today we declare our freedom, our freedom, our freedom, our freedom. I declare my freedom. I declare the freedom of my children, the freedom of my children, the freedom of pastors' children, the freedom of pastors' children. I declare, oh, the freedom of the marriages of men and women of God. I declare freedom. Rebeleme shalabalaba selebeleme raparaba shelebelebe raparabe shalameleme antolobo shalamalama raparaba shelemeleme antolobo repelebe shalabalama repelebelebe shalamalama roporobo shalabalaba sekaraba repelebe selebelebe shalamalama raparaba raba shalaba. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tuna haki, tuna haki, tuna haki, tuna haki. Nani anaamini pamoja na mimi? Biblia inasema wawili ama watatu watakaokubaliana. Tuna haki. Kama una haki sema nyuma yangu, tuna haki. Nina haki ya ndoa yangu kuwa ya baraka. Nina haki kutoka kwa Mungu ya watoto wangu kupata kazi mzuri, kusoma vizuri. Nina haki ya afya njema na nyumba yangu afya njema. Hatutakufa bila kupokea baraka za Mungu. Tuna haki ya maisha marefu. Tuna haki ya kuona watoto watoto wetu.
Tuna haki ya kuishi na kula vyema katika jina la Yesu, na kulala nyumba mzuri katika jina la Yesu. Tuna haki ya amani katika nyumba zetu. Tuna haki ya amani, ya amani katika nyumba zetu. Watoto wetu wana haki, wana haki, wana haki. Kanisa yetu ina haki kwa damu iliyomwagika msalabani. Watu wana haki ya kuokoka. Familia yetu ina haki ya kuokoka, ina haki inayotoka kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba there is no condemnation, hakuna hukumu kwa yeye aliye katika Kristo Yesu. Warumi 8 mstari wa kwanza, ninaamini hakuna hukumu kwangu kwa sababu niko ndani ya Yesu, niko ndani ya Yesu. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Damu iliyomwagika msalabani ina uwezo na nguvu, ina uwezo na nguvu, ina uwezo na nguvu, ina uwezo na nguvu. Oh, Bwana anajitukuza na maisha yetu. Mungu anajitukuza na maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wandugu na wadada, wandugu na wadada, your life will never be the same again. Your life will never be the same again. You shall not minister in pain. You shall not minister in tears. You shall not minister. You shall not minister in oppression. You shall not minister in condemnation of the devil. Yale maandiko shetani amebeba na kitabu yake tunayararua, tunayakosesha maana. Dhambi nilizofanya nilipokuwa sijaokoka haziwezi kunifuata. Kataa, tangaza, ni Biblia imesema haziwezi kukufuata, haiwezi kukufuata. Dhambi hizo ni accusation ya shetani, haina nguvu, haina nguvu, haina nguvu, haina nguvu. There is no condemnation over my past. Jesus has washed me. I claim the blood. I claim the blood. Haki yangu ya wokovu iko na Yesu. Ramarama selebelebe shalamalama. Shitarabu shalamalama selebelebe. Ropo robo shalamalamalama. Unaweza kuwa huko nyumbani hata wewe, there is no condemnation to them who are in Christ Jesus. Yale mapepo yamekuwa kitembea tembea na kitabu cha maandiko ya accusation. Leo tunayatangazia kutoka mlima wa Mizpah ya kwamba neno la Mungu limetufungua. Kama kulikuwa na deni, mungeuliza Yesu pale Calvary. Leo hakuna kuhukumiwa kwangu niliye katika Kristo Yesu. Hallelujah. Hata wale wako manyumbani wanaungana nasi, tunawaombea utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Pengine uko pale ndani ya nyumba yako ama hospitali, na shetani amekuwa akikubombard na uongo na accusation, kukulaumu kwa sababu ya mambo yaliyotendwa na wengine, dhambi zilizotendwa na wengine, ama dhambi zako za zamani. Inua tu moyo wako juu, na wale tuko hapa Mizpah tunainua mikono yetu, tunatangaza damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ililipia gharama ya dhambi zote na hatia na makosa. Tunatangaza damu hiyo kwa ndugu aliyefinywa na shetani katika mawazo, kwa dada aliyefinywa kwa mawazo na shetani. Anataka kichwa chako kiharibike, anataka kukuua. Tunasimamisha hicho kifo. Anakudepress, akudeprive haki ya kufikiria vyema. Nasema in the name of Jesus, damu iliyomwagika msalabani ina uwezo, ina nguvu. Leo tunaomba Mungu ateremshe nguvu hizo popote ulipo, walio barabarani, wanaoendesha magari wakisikiza ujumbe katika ulimwengu. Leo tunasema damu hiyo, damu hiyo ikuondolee lawama zote. Kuna watu ambao shetani amewavuruga, anawakosesha tumaini, wanasikia wanataka kukufa.
Hautakufa, lazima utatimiza makusudi ya Bwana. Hautakufa, wewe ndio Bwana atakutumia. Kumbuka mambo mazuri Bwana aliyokutendea. Kumbuka hata wewe kazi nzuri uliyotenda. We don't live kwa sababu ya shetani. Tunaishi because of every word that comes from the mouth of God. We don't live because of the devil. We live because of every word that comes from the mouth of God, the mouth of God. Leo tukiwa na imani moja na wale wako hapa maombi Mizpah, inua tu mikono walio Mizpah. Leo in Jesus name tunawaombea watu ambao wako manyumbani, wamefinywa na shetani, wanataka kujiua, nasema hawatakufa. Tunawaombea matumaini ya uhai wa milele. Tunainua mikono hata kuombea waombezi ambao shetani amewadeprive haki zao, ambao shetani amesimama pande mwingine kama kwa Joshua kuhani, anawa accuse. Leo katika jina la Yesu tunasema mashtaka ya shetani hayana nguvu in Jesus name. Mtumishi wa Bwana, kazi yako inajulikana mbinguni. Haijaandikwa kitabu cha shetani, imeandikwa kitabu cha Mungu. Na Mungu hawezi kusahau kazi nzuri umefanya. Dada, Mungu hawezi sahau kazi nzuri umefanya. Ndugu, Mungu hawezi sahau kazi nzuri umefanya. Leo nasema Bwana akulipe katika kanuni ya haki yake, akupe furaha tena, sababu Bwana amelipa gharama hiyo yote. In Jesus name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.